Inakuaje, mambo vipi? Karibu kwenye FashionFact, nafasi yako ya kuweza kupata info zote ambazo zinaendelea kuhusiana na masuala mazima ya fashion. Wakati wake ndo huu hapa na kijiwe chake ndo hichi hapa. Na leo bwana, tutakuwa na mtu ambaye ana karakta mbili, yaani ukikutana naye Instagram ni mtu mwingine na ukikutana naye kwenye maisha ya kawaida ni mtu mwingine. Instagram ukimuona unamuona dada fulani hivi wa Uswahilini, alafu ukija kukutana naye mtaani unamuona kaka mmoja hivi mtanashati, sharobaro, smart, anakwenda na wakati. Unataka kujua ni nani huyo? Don't go nowhere, stay with us in order to enjoy a lot of the good stories that we have today kuhusiana na huyu mtu ambaye leo nataka umuone na tuweze kumzungumzia. Tuko na Zack Morris. Huyu bwana wengi wamemzoea kumuita Punga Sese. Mtu na mawigi lako. Ili wigi gani ili kwanza?
Hili linaitwa wigi la kudanga. Wigi la kumchukulia mume wa mtu. Mambo namna hadha.
Kwa ukilivaa ili mume mtu anachukuliwa.
Mapema tu.
Una vijora vingapi kwenye kabati yako?
Vijora vya kutosha. Vinazidi kama 10 hivi.
Na unavinunua kabisa, unaenda unachagua rangi ama inakuwaje?
Nanunua, si kazi. Kazi yangu lazima ninunue.
Ili wigi linachanika kweli au?
Linachanika. Sema tu nimesahau kuja na kitana leo.
Ni yale ya malaki laki ama?
Nilipitia kwa danga, kwa hiyo ndo nimetimba hapa, nilisahau kitana. Nimesahau kitana kwa danga.
Na hii shadow unayopaka inaitwaje?
Hii shadow inaita msuto kwa jirani.
Kwa unaenda kwa jirani kumsuta.
Baada hapa ndo kusutua mtu, ndo kuchamba mtu hapo.
Nasikia wanawake wa Uswahilini nyie kila siku mna shughuli.
Sana. Kwa shughuli tu sisi. Shughuli sisi kwetu ndio kitu cha msingi. Unaweza ukaacha chakula kwa sababu ya shughuli. Tena huko Vingunguti huko Manzese huko ndo mambo yetu hayo.
Kuna dada mmoja alisema wao usiku wanavaa madera ili asubuhi hata kama kuna mtu anatakiwa kwenda kusutwa hawahangaiki kutafuta kijola kwa sababu tayari wanakuwa wamekivaa. Na wewe una utaratibu wa kulala na kijola?
Vijora ndo habari ya town, vijora ndo habari ndo pambe ya mjini. Kwa hiyo kijora ni kitu cha msingi sana. Mimi mwenyewe huwa naraga na vijora, lakini sio siku zote. Nikiwa kwa danga, kijora pembeni, mambo yanakuwa namna hadha.
Yani there is a lot of things zinakuja kichwani mwangu juu ya huu muonekano wako mpaka nashindwa kuelewa nianzie wapi. Wanawake wa Kiswahili nyie huwaga mnafanya makeup wapi?
Makeup mimi najikandika mwenyewe bwana. Hakuna kwenda kwa nani wala cha nani. Makeup mimi mwenyewe.
Lakini mbona umevaa wigi, umepaka shadow lakini unatisha na wenzio wanapaka ili wapendeze. Hapa kuna utofauti gani sasa?
Ndio hivyo tena, Mungu kaniumba sura yangu imekomaa kama uvungu wa bajaji. Lakini ndio hivyo, tunaishi tunapumua.
Haya, huyo jamani unayemuona hapa anaitwa Punga Sese, lakini muda sio mrefu tutakuwa na Zack Morris. Ni huyu mtu mmoja lakini atabadilika na utaniambia kwa upande wako wewe umemuonaje huyu Punga Sese na Zack Morris ambaye atakuja muda sio mrefu kutoka hapa. Back again. Sasa tuko na Zack Morris. Yes, tuliona karakta yake ya mwanzo akiwa amevaa kiudada fulani hivi wa Uswahilini na sasa hivi kabadilika, amekuwa kijana mwingine tofauti. Hizi ni karakta mbili ambazo unazipata kwa mtu mmoja. Zack, I wanna know one thing. Yani katika hizi kutumia mashedo, manywele nywele, haijawahi kutokea ikaathiri ngozi yako kwa namna yoyote ile?
Hapana, kusema kweli hajawahi. Hajawahi. Labda kuna changamoto ambazo labda nakutana nazo, naweza nikapaka lipstick, alafu katika kufutaji pale nikasahau kufuta, yani nikawa sijafuta vizuri. Kwa hiyo unakuta labda naenda sehemu zangu nikakutana na watu wakaniambia, hujafuta lipstick vizuri. Yeah.
Aside of that, hiyo changamoto ambayo unakutana nayo, let's say kuna hii kasumba comedians wengi huwaga wanaingia kwenye kivuli cha kwamba wao hawataki kupendeza kwa sababu ni wachekeshaji, kwa hiyo lazima wawe rafu. Tuambie kwa upande wako, tunakuona ukiwa unavaa mawigi na madira, lakini ukija kwenye muonekano mwingine wewe ni moja kati ya kijana ambaye uko smart sana na mtu anaweza hata asijue kama ndo wewe ambaye unakuwa Punga Sese kwa muda ule. How do you manage hivi vitu viwili?
Kiukweli mimi nikiwa hivi watu wengi na mashabiki zangu wengi wanakuwa hawanifahamu. Lakini mimi nafikiri ni kutokana na mimi pia mwenyewe jinsi mimi najipenda sana. Kwa hiyo nafikiri pia hiyo ndio sababu unajua ma comedians wengi sana yani huwa hawapendi kujiweka smart kwa sababu eti wao ni wachekeshaji, lakini kwangu mimi siamini hivyo.
Tuambie ma comedians wako ambao unawakubali na ni wasafi, yani wa Tanzania, lakini ambao unasema huyu anachekesha lakini msafi. Nani na nani?
Kuna wengi tu ambao wapo wasafi. Mimi sijasema kwamba labda,
Ambao wewe unawakubali, wanaweza kuwa wawili watatu unawakubali na wanachekesha, wanakumotivate na wako smart.
unajua mimi nachokiona hapo, Kitu kingine ni tabia tu ya mtu. Yaani sio kwamba labda hao wengine ni labda hawapo vizuri kiakili au kwamba ni vipi, hapana, ila tu unaweza kuta labda ndo tabia yao, ndo maisha ambao walozoea. Lakini mimi kusema kweli na kwa wale ma comedians wote, naona wote pia naona wote wanafanya vizuri tu, naona pia yani mimi naona iko sawa tu kwa mtu, kila mtu ambaye anavyojiweka hivyo na ndo hivyo hivyo tu.
Level ya family ya hichi unachokifanya ya kuvaa madira na nini, ilichukua muda gani wao kuaccept kwamba mtoto wetu anafanya kazi?
Mimi kusema kweli namshukuru Mungu na nahisi ni kijana ambaye nimebarikiwa sana, kwa sababu familia yangu ni watu ambao wana support sana. Wana support sana, watu ambao wananikubali sana, yani sana sana sana. Kwa sababu mpaka napokuja hapa familia yangu wanajua kwamba nakuja kufanya interview. Yani wananisupport na hawajawahi kunipinga kwenye chochote.
Aside of everything, tuje kwenye mionekano tu ya kawaida. Unaenda sana gym, yani how do you maintain your body kubaki hivi hivi? Kwa sababu kuna vijana wengi sasa hivi ukiwaangalia wana matumbo, sio umeelewa? Labda mtu hajakata, hana mazoezi ukimuona. How do you maintain your body kuendelea kubaki vizuri na strong?
Mimi napenda sana pia kufanya mazoezi, lakini sio mara kwa mara. Nafanya mazoezi, unakuta sometime naacha, naendelea, nafanya mazoezi, naacha, naendelea. Kama hapa sasa hivi nimeacha. Sijafanya mazoezi muda mrefu sana. Napenda sana afya yangu. Kwa hiyo napenda pia kufanya mazoezi.
Ulikuwa wakati poa sana wa mimi na Zack Morris aka Punga Sese kuweza kupiga naye story mbili tatu, especially kuhusiana na muonekano wake. Na kumbuka huyu bwana ana represent wanawake wa Uswahilini na makeup zao na kila kitu, na ukienda kule bwana kuna makeup za aina tofauti tofauti, kuna za usiyempenda kaja, kuna za nini na vitu kama hivyo. So leo kajaribu kutuelezea tu kwa kifupi tu namna ambavyo maisha ya kule yalivyo, especially kwenye mionekano yao na style za nguo na vitu vingine kama hivyo. Kumbuka mimi naitwa Anderson Dickson na unaweza kutuma comment yako ama kushare na sisi chochote kile ambacho kinahusiana na masuala mazima ya fashion kupitia Facebook, Instagram and Twitter @AndersonDickson ama Clouds FM TZ Instagram, Twitter ni CLOUDSMEDIA na Facebook @CloudsRadio. Nasi tukasoma comment yako na tukajua nini ambacho nataka sisi tukifanya, especially kuhusiana na masuala mazima ya fashion and lifestyle. Mimi na wewe tutakutana tena next time, same place and of course same time. Bye bye.